Ya matendo, na kichwa cha somo kinasema maisha yetu yameandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu yameandikwa. Tutafungua kitabu cha Zaburi sura ya 139 mstari wa kwanza hadi wa 16. Zaburi 139 mstari wa kwanza hadi wa 16. Nitasoma. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Mstari wa 5. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Mstari wa 6. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kufikiria. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, uko uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari, huko nako uko. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Mstari wa 11. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Mstari wa 13. Maana wewe ndiwe uliyeumba mtima wangu, uliniumba tumboni mwa mama yangu. Mstari wa 14. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu. Mstari wa 15. Mifupa yangu haikustirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi wa pande pande za nchi. Mstari wa 16. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Tuombe. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya wakati mzuri ambapo Bwana tunaenda kujifunza jinsi ambavyo Bwana imetupasa kuishi katika maisha haya. Wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu. Asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu ambaye utatusaidia kufafanua neno hili. Asante kwa sababu Bwana utatenda, ni kwa jina la Yesu niomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunataka tujifunze kwa habari ya matendo, na kichwa cha somo tumesema maisha yetu tunayoishi yanaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila lile unalolifanya linaandikwa, kama likiwa ni jema ama ni nzuri ama ni baya, kila kile kitu tunachokifanya kinafanya nini? Kinaandikwa. Kwa hiyo katika hii Zaburi ya 139 inasema ya kwamba Bwana umenichunguza na kunijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu Bwana anamjua.
Anasema umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wazo la kila mtu Bwana analifahamu tokea mbali, jinsi unavyowaza, jinsi unavyofikiria, jinsi unavyopanga, jinsi unavyoenenda, Mungu anajua. Kwa hiyo kila mmoja anapoishi ni yeye mwenyewe atachagua kwamba katika kuishi kwake anataka yapi yaandikwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu maisha yetu yote yameandikwa, yale unayoyatenda yanaandikwa, yale ambayo unamkosea Mungu yanaandikwa. Kila tunachokifanya chini ya jua kinaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unataka uandikiwe nini? Hiyo ndio changamoto. Unataka uwekwe kwenye kumbukumbu la maovu ama uwekwe kwenye watu ambao ni watakatifu ili ukaurithi ufalme wa mbinguni? Kwa sababu kile anachoandikiwa mtu ni kile anachokiishi yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari wa 4 anasema, kwa maana ulimini mwangu, anasema maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno lolote ulimini mwa mtu asilolijua nani? Mungu. Anasema umenizingira mbele na nyuma, ukaniwekea mkono wako. Mstari wa 7, niende wapi nijiepushe na roho yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niende wapi basi? Hapo nitakapoenda ndipo nitakuwa nimejiepusha na mkono wako. Ukisoma mstari wa 11 inasema, mstari wa 12, ngoja tuanzie mstari wa 11. Kama nikisema giza nitalifunika na nuru zinizungukazo, ingekuwa ni usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwamba kama hilo jambo unalotaka kulifanya, kwa sababu unaona ya kwamba labda usiku ndio unaweza kukuletea usalama sana, kwa sababu utakuwa huonekani na haujulikani. Kwa hiyo wewe unaona ya kwamba labda hili jambo nifanye usiku, ama niloge usiku, ama niibe usiku. Lakini Biblia inasema mstari wa 12, giza nalo halikufichi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata giza, hata yale matendo yanayofanyika gizani usiku bado hayakufichi mbele ya uso wa Mungu. Kitu ambacho utafanya, utajificha mbele ya wanadamu, lakini kwa Mungu, Mungu anafanyaje? Anakuona. Bali usiku huangaza na mchana, giza na mwanga kwako ni sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Matendo yetu yanaandikwa. Mtu anifungulie kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 11 hadi wa 12. Warumi, kitabu cha Warumi mstari wa 11 hadi wa 13. Kama mtu hajafika nitasoma kwa sababu hatutaki kupoteza muda kwa sababu ya wakati tulioanza. Inasema, kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utamkiri Mungu. Mstari wa 12 unasema, basi ni hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu mbele zetu atatoa hesabu yake mwenyewe. Hakuna mtu atakayemtolea mwingine, hakuna mtu atakayemtolea mwingine habari za matendo yake. Mstari wa 13 unasema hivi, basi tusizidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu hii, mtu asitie kitu cha kukwaza ndugu Au cha kumwangusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atatoa nini? Hesabu. Usihangaike sana na mambo ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bali basi tuzidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu hii, mtu asitie kitu cha kukwaza ndugu yake na kumwangusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha haya tunayoyaishi, matendo yetu yanaandikwa, na haya matendo yanayoandikwa, haya matendo kila mtu atatoa hesabu yake mwenyewe. Kwa hiyo kuna wakati mtu anang'ang'ana, kama siku moja tuliwahi fundishwa kwa habari ya kibanzi. Kuna mtu anang'ang'ana kujadili maisha ya mtu na kuyaongea maisha ya mtu, na yeye ya kwake hayajawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema msihukumiane, mstari wa 13, basi msizidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu hii. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja atasimama mbele ya Mungu aeleze nini? Yale aliyoyafanya. Ni yapi ambayo unatakiwa wewe kuyaeleza kwa Mungu siku hiyo? Wewe mwenyewe ndio unafanyaje? Unajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea leo anaandika yale tuliyofanya jana yanaandikwa, yale tuliyofanya juzi yameandikwa, yale ambayo huwa yanafutwa ni yale ambayo mtu amegundua ya kuwa kwamba hili ni kosa na akapiga magoti mbele za Mungu, Mungu anasamehe, anafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yakishafutwa, yeye hakumbuki, yale yanayoanza kuandikwa tena yanaandikwa kwa upya. Yale yanayofutwa ni yale maovu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba toba, dhambi zinafanyaje? Zinafutwa. Lakini huwezi kuomba toba Mungu akafuta mema ambayo umeyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwamba ninakuomba Mungu unisamehe, afute yale mema. Yale mema huwa yanabaki. Kitu kinachofutwa ni ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili kudhihirisha kuwa kwamba haya matendo ambayo tunayafanya yanajulikana, kulikuwa kuna mama mmoja Msamaria ambaye alienda kuteka maji sehemu, nafikiri hiyo habari tunaijua. Na alipofika mahala pale, yule mama akashangaa jinsi Yesu Kristo alivyomueleza mambo yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 28 mpaka wa 29. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia, mstari wa 29, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anakutana na mtu kwa mara ya kwanza, mwanamke mmoja Msamaria ambaye walikuwa hawajawahi kuonana tangu misingi ya ulimwengu kuwepo, lakini Yesu anamueleza mambo yake yote. Kwanza alimwambia, nenda kaniletee mume wako. Akasema sina mume. Akaambiwa ni kweli umesema vyema, kwa sababu hata hao ulionao watano bado si wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni kumaanisha kuwa kwamba kila tunachokitenda mbingu inatambua. Bwana Yesu asifiwe. Ukisaidia masikini, mbingu inatambua. Ukitoa sadaka, mbingu inatambua. Ukifanya dhambi, mbingu inatambua. Ukifanya jambo lolote lile linaloitwa tendo lolote, mbingu inatambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yetu tunavyoishi kila siku yanafanyaje? Yanaandikwa.
Ni wewe sasa unataka uandikiwe yapi? Uandikiwe umbea, uandikiwe uhuni, uandikiwe mkorofi, uandikiwe mema, uandikiwe wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa haya maisha utaandikiwa wewe kufuatana na wewe unapofanyaje, unapoyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila tunapotembea na tunapoamka tuhakikishe kwa kwamba tunajua Mungu anatuona, kama Zaburi iliyosema kwamba hata giza likiwa nene, unajidanganya sasa ni wakati mtulivu. Sasa watanijuaje sasa hivi, ngoja nikanywe tu pombe usiku wa manane. Sisi hatutakuona, lakini Mungu anafanyaje? Anakuona. Na akikuona si ataandika. Ndio maana nasema kuna siku ambazo watu wangu watalia, siku za hukumu, wakisema Bwana Bwana, tulifanya hivi, naye atasema mimi sikuwajua. Bwana Yesu asifiwe. Ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa na nani? Na Baba yangu. Sasa tunajaribu kumwomba Mungu atusaidie. Ndio maana asubuhi ya leo tunakumbushana katika mafundisho ya asubuhi ya kwamba kila tunachokitenda Mungu anakiona. Bwana Yesu asifiwe. Tusijisahau sana kukaa dhambini. Bwana asifiwe. Ndio mnaona hata kikitokea kama msiba na nini, unasikia mtu ametukuka sana. Si unajua kutukuka kwa mtu ni kuonekana kwenye macho ya mtu, si ndio hivyo? Labda mimi muone hapa, unaona nimetukuka, unasema labda alitujengea kanisa, ameleta keyboard, amenunua gari la kanisa, amefanya nini. Lakini kuna hiki kitu kinachoitwa siri ya moyo wa mwanadamu. Hiyo ndio Mungu anaiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa utakufa, sifa zitakuja nyingi, watasema aliwahi kuwa kiongozi akafanya nini, lakini kwenye kitabu cha uzima ni yapi yanazidi menzake ambayo yatakupa wewe kushinda? Mema ni yako mbele ama uovu uko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila tunapotembea na tunapoishi, Mungu anatuangalia. Ndio maana Daudi akasema, Bwana umenichunguza, wewe wajua kuondoka kwangu na kufanyaje na kuketi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waibrania sura ya 4 mstari wa 13. Mtu anaweza akanisomea. Kama hamjafika nitasoma wenyewe. Waibrania sura ya 4 mstari wa 13 unasema, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. We kama ni mnafiki uko wazi mbele za Mungu. We kama ni mchonganishi uko wazi. Wewe kama ni namna yote unavyoishi, Mungu anafanyaje? Anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Wakristo tunakumbushwa kujitahidi sana kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kufanyaje? Kutenda mema. Kwa sababu katika kutenda mema ndipo tutavuna. Kwa nini? Kwa wakati, tusipozimia roho. Tujitahidi kuishi maisha matakatifu. Wakati unapofarakana na Mungu, kumbuka ya kwamba hapa nimefarakana na Mungu. Usishupaze shingo sana na kujifanya kwa kwamba sasa hata mimi wanafanya nini, mimi wasinisumbue na nini. Hiyo wasikusumbue haitakusaidia. Unapogundua kosa, muombe Mungu msamaha akusamehe ili muendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Ayubu sura ya 12 mstari wa 14. Ayubu sura ya 12 mstari wa 14 unasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri likiwa jema au likiwa baya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila neno la siri. Nani analijua neno la siri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu akiambiwa ataje neno la siri mahali hapa sasa hivi, si mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Eh? Kila neno la siri, siri za kifamilia, kuna siri za kifamilia, kuna mambo mengine ya kiukoo, kuna watu mnaenda tohara hapa, kuna watu na mambo ya kisirisiri, sisi hatujui, mimi siwezi kuelewa, lakini haya yote yataletwa hukumuni siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kila siri, dhambi za sirini, anasema kwa maana ataleta hukumuni kila kazi pamoja na neno la siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana siri kwenye simu, wana mafaili mengine, wameficha vitu ambavyo huwezi kuingia pale. Watu wana siri kwenye familia. Kuna watu wana namba nyingine ambayo sio ya kifamilia, akitoka nyumbani ndio anaweka hiyo laini ndani ya simu ili afanye mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana siri ndani ya dunia hii, lakini kwa macho ya wanadamu unatukuka mpaka wanasema ya kuwa kwamba kama kuna watu watakaoingia mbinguni, huyu atakuwa wa kwanza, kama asipokuwa wa pili, lakini mbingu hazikutambui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mambo ya siri na kazi za siri na yote yatakayokuwepo pale yataletwa wapi? Hukumuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usije ukafanya mambo kwa siri na haugunduliki ukajiona uko salama. Kama una mambo ya siri na unagundulika kwamba haya ni ya siri na tayari unajua kwamba ni mambo haya yatakupeleka jehanamu, wewe mwenyewe umeyafanya kwa siri, zungumza na Mungu atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ingelikuwa ni makanisa fulani tulitoka, ndio unaenda kuungama unasema vyote ulivyovifanya. Sisi hapa huwa hatufanyi hivyo. Unakaa na kusema, ila kweli kwa haya ninayoyafanya kwa siri, mimi siko sawa na Mungu. Wewe muombe tu Mungu asubuhi ya leo rehema akuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siri zote za kifamilia. Kuna familia zinafanya matambiko hapo, watu wana vibuyu na wanasali, watu wamevaa mavitu viunoni. Kuna watu wamevaa wanavalisha watoto wao mavitu eti sijui asife sijui asifanye nini. Kuna watu mnaenda kwenye tohara, mnaenda mnakula nyama za makafara na mnakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatukuoni, na kule ulionekana na ulikuwa unacheza sana hata watu wakajua, na hapa unataka uje ucheze, lakini Mungu anakuwa amekuona. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa na sababu ya kwenda mbele sana kwa sababu ya muda, ingawaje somo ni refu na hali ya hewa imetuchelewesha. Tutasoma katika kitabu cha mwisho ambacho ni Kumbukumbu Kutoka 20 32 32 mpaka 33. Ninasoma: Lakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo, unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Mstari wa 33 nasema, Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye nitamfuta Katika kitabu cha Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majina yetu yako kwenye kitabu. Kwa haya tunayoyaishi, majina yetu yako kwenye kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi siri zilizojaa ndani ya makanisa, kwa hizi siri zilizojaa ndani ya Wakristo, kwa hizi siri zilizojaa ndani yetu, bado majina yetu yako kwenye kitabu cha uzima. Anasema wale nitakaowafuta katika kitabu changu ni wale waliotenda dhambi. Kwa hiyo asubuhi ya leo tumuombe Mungu aturehemu na Mungu atukumbuke, kwa sababu yeye ndiye Mungu ambaye huandika na kufuta, anafuta yeye na bado anaweza akaandika tena. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ikiwa kama unajijua ya kuwa kwamba wewe kuna sehemu na mambo ya siri ama hauko sawa na Mungu, tufunike macho na Mungu ataturehemu. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Umetukumbusha tu ya kuwa kwamba tunatembea, lakini kila tunachokifanya Bwana unakuwa umekiandika. Na unakiandika Bwana ni makusudi ya kuwa kwamba siku ya mwisho kusiwe na lawama ama kitu chochote kile. Kila mtu apewe ujira wake sawa na maisha yake aliyochagua. Ndio maana asubuhi ya leo Bwana tunakusihi, kwa sababu sisi ni wanadamu na wakati mwingine tunakukosea kwa kutokujua, wakati mwingine tunakukosea kwa mazoea, wakati mwingine tunakukosea kwa kiburi, wakati mwingine tunafanya makusudi kwa sababu tunajua kwa kwamba Bwana wewe unasamehe. Tunaomba Mungu upate kwenda kuturehemu na ututakase asubuhi ya leo. Tupe nguvu ya kushinda dhambi ili Bwana tusije tukafanya kazi hii bure na mwisho wa siku tukaishia katika moto wa milele. Wewe ni Mungu unayestahili, wewe ni Bwana. Asante kwa sababu Mungu utatenda. Ni kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Kiongozi wa ibada.